Residents of Maridadi area in Kwanza constituency in Trans Nzoia are protesting what they term as perennial grabbing of public land in the area. Now, the residents accused some powerful people of colluding with the Ministry of Land officials to allocate themselves public utility land. They call on leaders in the area to fight the cartel that is targeting public land in the area. Governor George Natembeya assured residents that his government is set to roll out a forensic audit aimed at repossessing lands encroached on by private developers.
Kuna surveyors ambao wanatoka huko wanakuja kupima shamba ambayo wanajua ni ya serikali na wanaaloketia mtu, wanampatia namba na wanajua ina namba ambayo ni ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka kuomba director wa lands, county government pamoja na director wa lands wa central government wakae pamoja, waangalie ni nini kinachokula kingine kwa mashamba ya serikali katika kaunti hii ya Trans Nzoia, ili tusije tukajipata tena kwenye sintofahamu kama hii.
Tumepigwa na butwaa kuona kwamba mtu wa binafsi anakuja kuingia kwa mali ya serikali, mali ya wananchi, ambayo leo tumeamua kwa sababu sasa tuna wiki 5 bila kuangusha ng'ombe kwa dipu kwa sababu ya ua yenye stakeholder mmoja alikuwa ameweka. Sasa tumeitoa kwa leo ili Jumamosi ijayo ng'ombe zetu zikapate kupona. Ng'ombe zetu zimekufa kwa sababu ya kupe.
Hatutakubali ng'ombe wetu wakufe because of personal interest. Na hii dip haijengwi na shilingi 2, unakuja tu from nowhere na unakuja kuifence. In case kuna any complication ama complaint next week.